Utangazaji nchini inaomboleza kifo cha mtangazaji mashuhuri wa redio Gladys Adisa Erude. Erude aliyevuma kwenye redio katika miaka ya 80 na 90 alifariki siku ya Alhamisi akiwa na umri wa miaka 70 baada ya kuuguza saratani kwa muda mrefu.
Popote ulipo msikilizaji mpenzi, hujambo na karibu kusikiliza hiki kipindi cha Baraka za Bwana.
Baraka za Bwana, kipindi cha Injili ni mojawapo wa vipindi vingi vilivyozinduliwa na mtangazaji mashuhuri marehemu Gladys Erude alipojiunga na kituo cha redio cha shirika la utangazaji nchini KBC cha Redio Taifa kilichojulikana kama Idhaa ya Taifa mwaka 1976.
Baadhi ya vipindi ambavyo alifanya vipindi vya wanawake, alisoma taarifa za habari na pia alifanya utangazaji wa zamu, yani continuity.
Kipindi chake cha kina mama kilizingatia haki za wanawake. Kupitia kipindi hicho kwa muda wa miaka 25 alitetea haki za mtoto msichana huku akikosoa wale waliokiuka haki za wanawake, hasa haki ya kusoma.
She was a producer of a weekly program called Akina Mama, and I did the program on the English service, which I took over from another mentor of mine, Pamela Mboria, on the move. So we moved together. She did the Swahili program and I did the English program.
Wenzake katika shirika la KBC wanamkumbuka kama mwanamke aliyejitolea na pia kumcha Mungu.
The entire broadcasting world has lost somebody that really was good in her work and should be emulated by many, especially the upcoming broadcasters and journalists. They should all have passion for their work and love what they do.
She was a very good lady. She was jovial. I remember very well when I joined KBC in the late 90s. She's one of the presenters in Kiswahili service who welcomed me and taught me work, and she was very supportive.
Tulipokuja hapa kama KBC mwaka wa 1988 tulimpata hapa miongoni mwa wengine, na wao ndio walitushika mkono kama sababu tulikuwa vijana wadogo.
Kabla ya kujiunga na sekta ya utangazaji, Erude aliyekuwa mwalimu alifundisha katika shule ya upili ya wasichana ya Tigoi. Baada ya kustaafu kutoka shirika la KBC mwaka 2001, alishiriki biashara hadi mwaka 2009 kabla ya kuhamia nchini Amerika ambapo baadhi ya wajukuu wake wanaishi. Amewaacha watoto sita. Purity Museo, Darubini.